Katika maisha, kati ya baraka kuu sana kuliko zote katika maisha yako ni Mungu kukuambia kwamba nipo pamoja na wewe. Yaani akishasema nipo pamoja na wewe, yaani huhitaji kitu chochote yani. Haya yalisema kwa Musa, yalisema kwa Daudi, yalisema kwa Yeremia, akamwambia usiogope, niko pamoja na wewe. Hakuna baraka zaidi ya hiyo. Mungu akishasema niko na wewe, ni baraka tele. Ukisali atakusikiliza, ukipigwa vita yuko na wewe, wakisiji kufanya nini yupo na wewe, usiogope. Hakikisha kwenye maisha yako namna unavyoishi, Mungu yuko na wewe. Watoto wetu wako busy sana, hawapo na Mungu, wapo pamoja na simu na vitu vingine, hawapo na Mungu, wako busy. Na mojawapo ya matatizo watoto wetu wanayopitia ni kwamba Mungu, haya maneno ya baraka hayasikiki kwenye maisha yao, kwamba I am with you, niko na wewe, hayapo. Wapo na vitu vingine, wanahangaika na maisha mengine, wako busy kutafuta elimu, Kiingereza waongee vizuri, waende Ulaya, sijui wapi, sijui Marekani, sijui Russia, sijui wakasome wapi. Hicho ndio tunachokitaka, lakini hatukazani kuhakikisha kwamba hii baraka ya I am with you, kwamba watoto wetu wawe na Mungu. Watoto wametuzidi akili, watoto wametugeuka sisi wazazi, wanatulea sisi, sio tena sisi tunawalea wao. Yaani wanachokisema wao ndio sisi tunatii, hatutii tena kile ambacho sisi tunawaambia, hawatii tena kile ambacho sisi tunawaambia wao. Yaani sisi ndio tunawatii wao. Mommy, I need this. Okay, take. Mommy, oh, I'm going to go to the swimming. Okay, we go. Oh, mommy, oh, mommy, mommy, mommy. Sasa ndugu zangu, kazaneni watoto wawe na Mungu. Hii baraka, vijana wengi wanataabika, wanahangaika kwa sababu wamemwacha Mungu. Mungu hayupo kwenye ratiba yao.